Hilo linaeleweka, Rostam, lakini ngoja turejee katika ile swala la kwamba uwezo wako wa kuwa karibu na viongozi umekufanikisha kupata kuendelea katika share za migodi mingine. Kwa mfano kuna moja hii ya Diamond ya almasi ambako nao una share hivi karibuni na limezungumzwa sana hili.
Sasa hilo ndugu yangu Tido, nijibu kama nilivyosema kuhusu Ngaka kwamba share za Ngaka sijazinunua kutoka serikalini, si share za serikali, ni share za kampuni binafsi iliyokuwepo Australia ambayo ndio ilikuwa inamiliki Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba yanayosemwa ni upuzi tu, kwa sababu sio share za serikali kwamba nimenunua kwa bei ya chini.
Ndio. Ilikuwa zile kwenye makaa ya mawe.
Yule ni mfanyabiashara, hawezi kuuza share zake kwa bei ya chini. Atauza share zake kwa bei ambayo inaendana na soko la hisa lililoko Australia, na hizo hesabu zinafanyika kitaalam sana. Nikija kwenye hii ya Mwadui, pia nimenunua kwenye stock exchange, yani soko la hisa la London, London Stock Exchange. Ni shares zinazomilikiwa na kampuni ya Petra iliyoko Uingereza. Sijanunua shares za serikali. Shares za serikali ziko pale pale, na kwa kusema kweli shares za serikali zimeongezeka kutoka asilimia 25 ilivyokuwa kabla sisi hatujaingia pale, na sasa shares za serikali zimekwenda asilimia 37. Kwa hiyo shares za serikali zimeongezeka. Mimi nilizonunua ni share za yule mwekezaji wa nje, ili na sisi wa Tanzania pia tumiliki baadhi ya hizi biashara kubwa. Nimenunua kutokana na thamani ambayo imekuwa imepigiwa mahesabu na soko la hisa la London. Hii ni vitu ambavyo vinafanyika kitaalam kabisa. Sasa watu wanaosema vitu hivi ni wazi kwamba hawana taaluma hii na hawajui biashara na hawajui vitu vinafanyika namna gani. Kwa hiyo mimi ningewezaje kununua share za mgodi wa almasi London kwa muuzaji ambaye wala sio Mtanzania? Kwa nilichofanya mimi ni kumreplace yule mfanyabiashara mwekezaji mgeni, nikazichukua mimi kama Mtanzania kwa kuzinunua, sio hapa.
Huyo mgeni.
Nimezinunua shares hizi London Stock Exchange. Ngaka na Mwadui ambazo zinazungumzwa ni kampuni ambazo